Wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara. Ghafla kidogo nikasikia anaitwa babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko. Sasa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana, haraka sana. Kijana ndio alikuwa bado hajaamka, vijana wangu wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia ase, kuna hatari huku nje, fanya mpango upandishe juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko. Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu kwenye ceiling kule. Na mimi nikachukua nyundo na ngazi nikaenda nikafumua bati. Wakapanda sasa wakatokezea juu ya paa kule, wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule korogoni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani, sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio kitanda. Basi ndio hivyo, ikawa nimesalimika.
Janga hili ni kubwa, maafa haya ni makubwa kwa nchi yetu, kwa sababu pia taarifa zinazoendelea kupatikana ambazo zitatangaza baadaye jioni, vifo ni vingi, na bado tuna mashaka kwamba kwenye vifusi hivi bado tuna watu, kwa sababu familia zetu ambazo tumeziweka kwenye maeneo ya shule, makanisa, ili wapate huduma, tunaanza kuona wanatafutana, wanapigiana simu hawapatikani. Yuko wapi mtoto? Yuko wapi dada yangu? Yuko wapi mama? Yuko wapi bibi? Kwa hiyo tuna mashaka bado tuna idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho serikali imekuja yote kuja kuwahudumia, kuja kuwaokoa na kuona kuwa mnaanza kurudi kwenye hali zetu za kawaida, pamoja na kufanya tathmini, na wasihi sana muwe watulivu. Hapa Gendabi ni kijiji kikubwa, lakini sasa nyumba zilizobaki ni chache.